Ndivyo mambo yalivyo hii leo. Hali ya kawaida inarejea. Kinyume na jinsi mambo yalivyokuwa hapo jana, afueni ya wakazi wa Moyale ni kupelekwa kwa vikosi zaidi vya usalama, hatua ambayo imerejesha hali ya kawaida, huku pande husika zikisitisha mapigano. Kwa wasafiri walionuia kuanza safari zao, sasa wanaweza kufanya hivyo baada ya huduma hiyo kurejea. Changamoto ni kuhakikisha amani inayoshuhudiwa Moyale inadumishwa.
If this problem is not ending, either the leaders are part of the problem or they are not in control of their people. Either of the two. And this is what we have told them, to come out clearly and tell us what is happening.
Shutuma kubwa kuhusu mizozo kwenye eneo hili linalopakana na Ethiopia ni kuwa hakuna suluhisho la kudumu limewahi kupatikana, na ndiyo maana mizozo hii huwa inachipuka kila mara. Eneo la Moyale liko kwenye kaunti ya Marsabit, kuna wilaya 7. Jamii za Gabra, Borana, Burji na Rendile ni baadhi ya jamii zinazoishi hapa. Machafuko yaliyoshuhudiwa hivi majuzi siyo ya kwanza, na kuna wale wanayaona kama ukurasa mwingine katika tamthilia ya machafuko ambayo yamekuwa yakishuhudiwa hapa tangu kuanza kwa machafuko maarufu kama Shifta yaliyoanza mwaka 1964. Maeneo yaliyoko kaskazini mwa Kenya yameshuhudia maafa makubwa, mengine ya kutamausha. Ingawaje kumekuwepo na mashauriano mara kwa mara, hakujashuhudiwa suluhisho la kudumu.
The national government must take the necessary action to bring about peace in Moyale and the larger Marsabit County.
The situation is made worse by the proximity to the border, where it becomes very easy for people to just cross from Ethiopia and do a lot of havoc and go back.
This is our county. We cannot afford to spoil this county. We need to build it. It belongs to all of us. But the issue of involving each other and participating in what is happening in this county is key.
Kwa upande wa serikali imetoa onyo kali kwa wanasiasa dhidi ya kuchochea jamii za Moyale, huku maafisa zaidi wa usalama wakibwagwa kudumisha amani. Kufikia sasa zaidi ya watu 11 wamefariki kwenye mivutano ya kijamii tangu machafuko mapya kuanza mwezi uliopita. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.